Mchana wa leo nina maandiko mengi, lakini nitasoma andiko moja tu ambalo kwa hilo mwanangu, mpaka ninamaliza ibada, mpaka namaliza ibada, utapigiwa simu na itakuwa kabla haujafika kwenye eneo lako husika. Ni unabii wa mtu huu. Sitaki kusema Baraka atapiga simu, ila kuna aliye mwenye uhusiano na wewe atapiga simu kabla hatujamaliza ibada, na kabla sijamaliza kuhubiri utakuwa umekwisha kupona, na kabla sijamaliza kuhubiri utakuwa umeshafunguliwa, na kabla sijamaliza kuhubiri utakuwa umekwisha pokea. Ikitokea mimi nikatabiri, ujue nikiona jambo lako Mungu ameona, na nikikupoint hiyo shida imeisha, hata usipotaka kupiga makofi. Mimi nachojua anayehubiri Mungu na anayefanya kazi hii ndani yangu ni Mungu. Ninaomba kama umekuja na kile cha kuandikia, somo langu linaitwa kupewa uwezo wa Mungu. Nimeeleweka? Kupewa uwezo wa Mungu ambao huo unaitwa uwezesho. Ulikuwa huna uwezo wa kutenda, wa kufanya chochote. Kuanzia leo, kabla ibada hii hatujaimaliza, utasikia kabisa moyoni mwako ile biashara ambayo ulikuwa unaogopa kuanza, baada ya kupewa uwezo huu utaanza kwa jina la Yesu. Piga makofi machache. Nataka niseme kelele zako nyingi na kelele zako chache, na ndivyo kelele zako chache zinavyojalisha aina ya utakavyopokea katika uchache wako. Kelele zako nyingi ndivyo zitakavyojalisha aina ya kupokea kwako leo kwa wingi. Sio mimi, Biblia imezungumzia habari ya Mungu alivyowaita. Kila aliyemwita akampa uwezo. Kila aliyemwita akampa uwezo. Kila aliyemwita akampa uwezo. Kila aliyemwita akawaita wale sina shela akampa uwezo. Ninaagiza kwa jina la Yesu, ikiwa umekuja kwenye nyumba ya Mungu hii leo, Bwana kupatia uwezo wa mambo ambayo wengine wameshindwa kuyafanya, wewe ukayafanya mwanangu, wewe ukayapasue kwa jina la Yesu. Darasani ukapasue, kwenye biashara ukaweze, nyumbani ukapasue, sebuleni ukaweze, kulima ukaweze. Kwa Yesu akuinue yale ambayo ulikuwa unayaogopa. Uoga utakufa leo, ujasiri utakuja kwako. Oh, haleluya! Fungua Biblia yako Mathayo, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa kwanza, ule mstari wake wa 18, anzia hapo.
Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake,
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake kulikuwa hivi.
Sema kulikuwa hivi. Story inaanzia hapo.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, yaani amechumbiwa na Yusufu,
Kabla hawajakaribiana,
kabla hawajakaribiana.
alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Soma vizuri, nimezungumzia uwezo.
Alionekana ana mimba
Alionekana ana mimba
kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Alafu pale chini anauliza maswali malaika anapomuijia, anamwambia Mariamu, uliyejaa neema, uliyejawa neema. Kila mmoja anaipata hiyo story, utaipata kule mbele. Sitaki kusoma, ila nitakupa vifungu kadha wa kadha ambavyo vinaonyesha uwezo wa Mungu. Biblia inasema malaika alipomwendea Mariamu akamwambia, umebarikiwa wewe mwanamke kuliko wanawake wengine wote. Uwe ni wewe, uwe umebarikiwa wewe kuliko watu wengine wote ambao hawajaja kwenye ibada hii ya siku ya leo. Anasema nimebarikiwaje? Anasema umepata neema mbele za Mungu. Anasema kwa sasa utazaa mtoto bila kukaribiana na mwanaume yoyote. Mwanamke anasema yatawezekanaje haya? Kwa hivyo mwapotea sana kwa sababu hamuyajui maandiko. Kuna kitu umebeba, ninakurudisha kwenye nafasi yako. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Kwenye biashara ninaamuru kwa jina la Yesu, uwezo huu uende nao. Kwenye uongozi uwezo huu uende nao. Kwenye huduma uwezo huu uende nao. Kwenye kilimo uwezo huu uende nao. Kuna watu wanapokea uwezo juu ya kule ofisini kwao. Ninapoongea juu ya habari ya magari yao, kuna watapigiwa simu na Fredi. Kuna watu ambao wanadai madeni. Unayemdai Bwana ananiambia atakuita mahali mwenyewe. Ninaiamuru ile roho ikurupishwe mahali kwa jina la Yesu Kristo. Herere seke tatatata. Unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo. Kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza ukatoa sadaka yako pia kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii katika jina la Yesu Kristo.